Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza mimi Kristo, kwa nini mtume alioa Bi Aisha ana miaka 9? Nikamwambia kwanza hii hadithi ya uongo, afu la pili yule sio dada yako. Yaani short and clear. Hatuzungukani hapa wala nini. Kwa sababu kama aliolewa manake mzee alitoa ruksa. Alafu ili ndoa itimie inabidi yule anayedai mahari aseme kwamba mimi nahitaji kiasi fulani mahari, wana apewe mahari ili yewe ndoa isiwe, si ndio Sheikh? Sasa nikaambia tufanye hiyo ni hadithi swai kabisa. Ndio kishaoa. Mimi nilifikiri labda unasema mtume alienda kinyume cha alivyoteremshwa maneno ya Allah. Oweni katika mnaowapenda wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo Bi Aisha alikuwa miongoni mwa wale, lakini mtume akapendelewa zaidi. Akaniuliza kwa nini yeye kaoa zaidi? Nikasema surati Al-Ahzab inasema kwa sababu yeye alikuwa anatangaza dini ya Allah. Kwa alikuwa ameweka wanawake sehemu mbalimbali ili akienda kule asipate shida. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi tuombeane dua, tushirikiane. Na ndugu yangu hapa huyu imamu wa kule Kigamboni anasema kuna hadithi, kuna sunna alifundisha zimeleta matokeo. Kwa hiyo sio wale wanayepata matokeo, matokeo unapata wewe, una malipo makubwa mbele ya Allah. Matokeo yanakuja kwa Sheikh Sabas. Kwa mfano Sheikh Sabas siku hizi yuko kwenye ZBC2. Unaona yale anayoyatoa pale, yale masomo anayoyatoa pale yale, kuna watu wengine hawana. Kwa hiyo wakisoma pale wakiyafanyia kazi, maana Sheikh Sabas anapata na wale wanapata. Hata kwa mfano Sheikh Sabas akitangulia, kwa mfano awe ameondoka duniani, kwa mfano natolea mfano tu, awe ametangulia, kwa hiyo thawabu zinakuwa zinamwendea kaburini.
Naam, hakika.
Usiogope Sheikh.
Niko tayari.
Kwa hiyo mimi nikuhusieni ndugu zangu, hasa wahadhiri, tupendane, kwa sababu umoja huu tuliokuwa nao ndio utasababisha Uislamu uende mbele. Na kikubwa tunapokoseana basi tusiite hii mitandao kama hii, yani tunaanza kukosoana. Kama nimeona jana kwenye mtandao kuna yule mtu mmoja anaitwa Rashidi. Huyu Shaba Sabini hamtaki kumsema huyu. Rashidi anasema hija sijui bidaa, sijui kuoa wake wengi haramu, sijui kufanya nini, Lakini wahadhiri mmekaa kimya.